Habari ya muda, basi tunaendelea na somo letu. Basi leo tunataka tujifunze baadhi ya tools ambazo niliahidi kwamba tutajifunza. So tools ya kwanza tunaenda kujifunza leo ni hii inaitwa brush tool. Niliwahi kuigusia lakini tuongezee tu kwa sehemu. Kwa hiyo utafungua workspace yako kama hii. Mimi nimetumia A4 au letter, unaweza ukafungua hivyo, alafu utakuja kwenye hii tool hapa ya brush tool. So ili kutumia brush tool hii ni just angalia tu hapa front color ni rangi hiyo ya damu ya mzee maybe, I don't know, na background ni white kama unavyoweza kuiona. So ili kutumia hiyo brush just una click tu hivyo, una click tu hivyo, yes. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba hapa ukiklik hapa kwenye control yako utakutana na size, utakutana na hardness. Kwa hiyo size inaongeza size ya brush na hapa unapunguza size ya brush. Kwa for instance kitumia kubwa hivi itakuwa kubwa kama hivyo, itakuwa kubwa kama hivyo. Lakini ukitumia hii ndogo utakuta kana kuwa inakuwa ndogo zaidi. Kwa hiyo ndiyo brush tool. Yes, na hapa ni hardness ya hiyo brush yako. Kwa mfano labda nikiweka hivi, manake kule kung'aa kwa hiyo brush kutapungua zaidi. Yeah, lakini kuna kitu kingine hapa unaweza uka combine selection tool pamoja na brush tool. Mfano uka select hiyo elliptical marquee selection, halafu ukachora seko lako kama hivyo, halafu ukaja ukarudi kwenye brush tool, maybe ukatumia hii, halafu ukawa una shade kama unavyoweza kuona, ukawa una shade hivyo, una shade kwa kutumia brush tool yako hivyo. Kwa ina shade pale tu kwenye eneo la selection ulilolifanya. Yeah, lakini vile vile pana issue ya opacity hapa. Pana opacity inaweza ikapungua au ikashuka. Yeah, ikiwa hivi maanake opacity yake inakuwa 100%, lakini ikiwa hivi maanake opacity yake inakuwa ndogo zaidi. Lakini pia kuna hizi aina za brush. Ukienda kwenye general brush hapa utakutana na soft round, kuna hard round. Kwa mfano tukitumia hii soft round, yes, nataka tutumie kwenye eneo hili uone inavyokuwa kama hivi, unaona? Yes, kama hivi hapa. Narudia tena kushade, narudia tena kushade. Unaweza ukatengeneza kitu kama hicho. Yeah, lakini kuna kitu kimoja pia inatakiwa tujue, command mojawapo ya brush. Kwa mfano labda nataka nichore star, naweza nikatumia shift command, tuongeze opacity iwe mpaka hapa. Sasa nikatumia shift command, kwa mfano naweza nikasema una click hapa. Before that tutoe kwanza selection, konjo hapa, alafu right click sema deselect, alafu rudi kwenye brush tool yako, alafu i-click, alafu shika shift ka click sehemu nyingine, shika shift hivyo hivyo, click sehemu nyingine tena, click sehemu nyingine, click sehemu nyingine, click sehemu nyingine. Unaweza ukatengeneza michoro yoyote ile just ukiwa umeshika ile shift yako. Ukishika shift wherever you go, unaweza ukachora chochote. Lakini pia shift inaweza ikatumika kuchora mstari mnyoofu. Kwa mfano nikiklik hapa, alafu nikishika shift nikiwa naenda na direction hii, na nikiklik sasa nikawa naenda na direction hii, mstari wangu utakuwa mnyoofu. Nikitaka nikunje tena kwa chini, maanake nitashika shift, nitaachia shift, nitashika tena, alafu nitaonyesha direction nayo kwenda hivyo. Naweza nikashika tena nikaachia tena shift, nikashika shift, ikaonyesha direction hiyo hapo. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatumia hii brush tool yako kwenye kazi yako yoyote ile ya Adobe.
In addition to that, kuna varieties of brushes zipo zote. Kwa mfano hizi hapa ni general brush, tumezungumzia soft na round, ziko nyingi. Lakini pia tuna brush nyingine kama special effective brushes. Kwa nenda tu kapitie hizi brush, utaona namna zinavyofanya kazi. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuonyeshe katikati ya brush. Nataka utaklik eneo hili kwenye hii eneo la kama ya setting, alafu tunataka tuadi brush ya aina hii inaitwa append default brush. Kwa hiyo itakuuliza kama inatakiwa uadi, click OK, then nenda ukaiselect hiyo brush hapo. Sasa zitakuwa zimeshuka hapa chini hizo general brushes, dry zimejitokeza tena na upya. Okay. Mfano tutumie moja hapa, tutumie moja, tutumie labda hii. Okay. Alafu nataka tubadilishe rangi kidogo, hata tuweke hiyo hapo. Yes. Sasa drag tuione, drag tuone hiyo brush ni brush ya namna gani. Kama unavyoweza kuona ni brush inayoonyesha kama layer fulani hivi ya majani. Kwa zipo variety of brush nyingi nyingi sana unaweza ukazitumia, ni wewe tu utaamua unazitumiaje. Zipo variety of brush nyingi nyingi mno unaweza ukazitumia. Kwa mfano kuna hii, kuna hii, okay. Kwa zipo brush nyingi unaweza ukazitumia hapo. Okay, hiyo ilikuwa ni issue ya brush. Unaweza ukafanyia mazoezi ukaelewa zaidi. Ya, lakini nilitaka pia tujifunze tool nyingine ambayo ni spot healing. Nimetumia picha yangu hii hapa. Okay. Sasa nataka tutumie hii tool inaitwa Spot Healing Brush Tool. So tool hii inatumika kuondoa vipele au vidoti vilivyopo kwenye picha. Sasa nitaenda kukuonyesha. Utakliki, pana variety, ipo Spot Healing Brush Tool, ipo Healing Brush Tool, lakini tutatumia hii hapa Spot. Nataka ukiclick afu size iwe kama hii. Size utabadilisha tu hapa, tumeshakubaliana. Then utaenda uta click kwenye hizo dot kama unavyoweza kuona ninachokifanya hapa. Unaona zile dot zinaenda zikipotea. Kwa hiyo hii ni ile ambayo ina heal au inapunguza, inatoa vipele au vidoti doti vilivyopo kwenye picha yako ya kama unavyoweza kuona ya. Yes. Ya, kwa hiyo ndo tool inaitwa Spot Healing. Sasa baada ya hapa nitaka nikuelekeze tool nyingine inayoitwa Clone Stamp Tool, Clone Stamp Tool. So nimefungua picha yangu kama hiyo, halafu nita increase kidogo size ya hii clone yangu, nita increase kidogo size kama hivyo, halafu nitaenda niki click. Sasa hapa uta click alt button, halafu utachukua sample ya eneo unalotaka. Baada ya kuchukua sample, utaenda sehemu nyingine uta click kama hivyo. Kwa picha ile iliyochukuliwa sample tayari inaweza ikachukuliwa sehemu nyingine, manake unahamisha. Okay, sijui kama unaweza kuona nini ambacho kinatokea. Kwa chochote ambacho unataka sample yake unaweza ukakichukua. For instance, naweza nikachukua sample hii halafu nikaja nikaiweka hapa, mfano ya kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo tool inayoitwa Clone Stamp Tool. Lakini vitu vyote hivi pia vinaweza vikachezwa katikati ya layer au ndani ya picha.
Kama unakumbuka tulivyojifunza layers, kwa ninaweza nika create layer nyingine hii hapa ikawa layer tupu, halafu bado nikachukua hizi star zangu nikaziweka kwenye layer tupu. Ninafanyaje? Cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba hapa pameandikwa all layers, nita click all layers, halafu nitachukua vile vile, let's say this time nichukue sample ya jua, nichukue sample ya jua hili hapa. Yes, so nitashika alt command, nitachukua sample yangu, halafu nitaenda labda hapa nitaiplace. Kwa hiyo jua hili limejitenga kabisa, lipo kwenye layer hii hapa. Nikizima visibility nitaona jua ambalo lipo kwenye layer ya kipekee yake. I can move it and naweza nikaisave pia likajitenga kabisa, itakuwa inafanya hivyo. Tool hizi tunajitahidi kuzisoma kwa haraka haraka ili tuendee na muda, maanake tuweze kuzitako baadhi ya project hapo mbele kwa kutumia baadhi ya tools. Kwa tunaweza tukatengeneza branches, tukatengeneza posters ili kusudi tuwe na uelewa zaidi. Kwa hiyo ndio maana tools tunazisoma haraka haraka. Sawa, nataka tukajifunze tools nyingine ambayo ni shape tools. Ni hii hapa rectangular tools. Ukilight click hapa utakutana na shape ya rectangular, utakutana na ellipse, utakutana na triangle, utakutana na polygon. Kwa hii ni tool ambayo inatumika kuchora shape mbalimbali kwa kama hivi. Shape hii inajitegemea. Ukija kwenye layers hapa utakuta kuna layer hii inaitwa labda tuiname box. Yes. Na layer hii pia unaweza uka double click kama unakumbuka vizuri. Tulizungumzia issue ya kwamba unaweza ukaweka stroke, lakini pia ukabadilisha rangi. Tukasema unaweza ukaweka satini, tukatumia kitu kinaitwa drop shadow. Vyote hivyo tulivitumia. Nikumbushe tu kwa leo kwamba stroke ni mzunguko wa nje na unaweza ukabadilisha rangi. Yes, unaweza ukabadilisha rangi kama hivyo inaonekana. Unaweza ukaongeza pia size, kitu kama hicho. Lakini tulizungumzia drop shadow ni kivuli cha chini. Tukaja tukazungumzia satini ni rangi inayotokeza nje hapa. Unaweza ukachange value, ukachange opacity, ukaongeza size, ukapunguza size, distance pia na vitu kama hivyo. Tulizungumzia pia bevels, inaweza ikatengeneza bevels kwenye hizi rectangular. Kama unakumbuka nilisema bevels, hivi vitu vyote vinatumika katika layer yoyote ile ambayo wewe utaamua kuifanya. Lakini pia tukasema tutakuja kuzungumzia gradient overlay, bado na kuahidi tutakuja tuizungumzie hapo baadaye. Tulizungumzia issue ya color overlay, unaweza ukabadilisha rangi kama hivyo na vitu kama hivyo. Yeah, so hivyo hizi ndo shapes ambazo unaweza ukazifanya, lakini kuna vitu nataka tujifunze zaidi juu ya hizi shapes. Kitu hicho ni kwamba tunaweza tukachange properties za hiyo shape. Mfano click properties, halafu njoo hapa kwenye appearance. Ukija hapa kwenye appearance, hapa inaonyesha just width na height na position yake, lakini hapa kwenye appearance inaonyesha kuzichonga hizi edge au kitaalamu wanaita chamfer. Kwa hiyo unavyofanya hivi utakuta inatengeneza chamfer kwenye hizo engo zake. Na hii imefanya hivi imefanya kwa pote kwa sababu kuna alama ya link iko hapa pembeni. Kwa mfano nikizima hii alama ya link alafu nikawa nacheza na hii, manake bevel moja tu itatokea. Na nikicheza na hii naona bevel moja tu ndiyo itatokea. Kwa hiyo ukikandamiza hivi unaongeza bevel, ukifanya hivi unapunguza bevel. Hapo unakuwa ume click mouse yako umeishikilia. Ukifanya hivi unaipunguza bevel, ukifanya hivi unaiongeza hiyo bevel yako. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza hizo shapes. Okay? Yeah. Na nimekuonyesha kuna shapes nyingine kama hizi ellipse, triangle, ni wewe tu kuziclick na kuzichora.
Tulisema ili upate perfect circle itabidi ushike shift wakati unachora, alafu then utachora, utaona unapata circle yako ambayo ni perfect kabisa vile. Yeah, so hivyo ndo namna ambavyo tutacheza na hizo tumecheza na hizo shapes, na tutakuja tuone shapes hizi tunaweza tukaziweka wapi na wapi, tukafanyia nini kwenye baadhi ya project. Tutafanya kama project mbili tatu ambazo zitakuwa ni real project, kwa tutaona ni namna gani tunaweza tukacheza na hivi vitu. Lakini tuhamie tool nyingine inaitwa text. Okay, text, na tulisema text pana horizontal text, pana vertical text, kuna vertical type for mask tools na vitu kama hivyo. Sasa tukienda horizontal type tool ambao ni text ya horizontal, manake una type tu maneno yako, yes, kama hivyo ya. Na nilisema uki highlight hapa hapa unaweza ukataja information zozote unazozitaka. Kwa mfano naweza nika select issue ya color, nikaweka labda rangi yangu hii hapa, then ninaweza nikasema kama maneno ni mengi naweza nikaweka yawe centered au ya depend on right au left, lakini vile vile ninaweza nikabadilisha size ya hizi maneno yangu, labda nikaweka 60, yataongezeka ukubwa ya. Lakini pia kama nataka ni bold au italic au regular, vitu kama hivyo naweza nikaseti hapo. Lakini pia tulizungumza issue ya font. By default Adobe Photoshop inakuja na font mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo ni issue ya kuselect, lakini haushindwi pia wewe mwenyewe kuongeza font nyingine mbalimbali. Na unafanyaje ili kuongeza font? Nitakuelekeza wala usiwe na shida. Bado darasa linaendelea, so just endelea kufuatilia, nitakuelekeza namna tunaweza tuka add font kwenye Adobe Photoshop. Yeah, so hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hiyo horizontal type tool. Lakini kuna vertical type tool. I can type hapa, naweza nika type kama hivyo, manake ni anakuwa ya vertical. Okay, nikasema labda welcome like that, welcome. Yes, so namna kama hiyo. Lakini text pia ni kama layer, kama layer nyingine, kama unavyoweza kuona layer ya welcome imejitegemea, layer ya ellipse imejitegemea, layer ya word hii na tech imejitegemea, layer ya box imejitegemea, kila kitu kinajitegemea. Na nilikwambia kama sifa ya layer, basi ina uwezo wa kufanya vile vitu vingine vyote ambavyo tulikuwa tunavizungumzia. You can add stroke katikati ya maneno yako kama hivyo, you can change color ya hiyo stroke yako wherever wewe unataka hicho kitu kitokee. Yes, you can change even color ya hayo maneno unayotaka. Tulisema unabadilisha tu inakuwa color overlay. Yes, tulizungumza kitu cha namna kama hiyo. Yeah, so hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafanya vitu vikaenda. Yeah. Kwa hiyo sasa nimefanya kazi hiyo hapo, alafu nataka wewe pia uka brainstorm ukatumia hizi tools. Tumetumia brush tool leo tumejifunza, lakini pia tumejifunza spot healing, tukajifunza pia clone stamp, alafu tukajifunza pia text, tumejifunza pia na shape. Kazi hii nimetumia shape files, nikatumia text, nikatumia na brush tool. Nataka ukafanye kama assignment, alafu tutatoa ruhusa kwenye grupu udrop kazi yako hapo ili tuone maendeleo yanakuwaje. Lakini before sija jump, nataka nikuonyeshe namna ya tunavyoweza tukakunja hizi text. Cha kwanza, tengeneza text yako, okay, alafu andika neno lolote labda, alafu mimi hapa nitabadilisha rangi ili kidogo uione, taweka hii black color, alafu tasema okay. So ili kurekebisha Text hii iwe na huo mpindo wowote, itabidi ni select hii text, ni highlight kama hivi, halafu kuna hii alama hapa imeonyesha T iliyokuwa wrapped, imepinda. Nita click hapo, utakutana na hii style ni none. Kwa hapa pana variety of option naweza nikafanya. Kwa mfano nikianza na hii arc, unaona inavyoweza kuwa, au nikitumia hii arch, unaona inavyoweza kuwa. Kwa kulingana na shape ambayo hapa ipo, ndio inaweza ikatengeneza maneno yako namna ambavyo yanaweza kuwa. Mfano kama hiyo, okay, au fish eye au squeezed, kaji squeeze kwa pembeni, yes, au ikatwist, whatever. Lakini chochote utakachochagua hapa, labda nikachagua flag hapa, unaweza ukavali hizi dimension zake kwamba nataka wapi kupepe zaidi au wapi kuwe vipi, au ni change direction kama hivi, au ni change pia distortion, nika distort kwa juu au kwa chini, whatever mimi ninavyotaka, kile kitu ninachokihitaji kitafanyika hapa. So nataka ufanye kazi kama hii, alafu uisave kama Word, I mean kama picha, alafu tuta drop kwenye group ili tuone tumefikia wapi. So before sije jump, nataka nikuonyeshe how unaweza ukasave kazi yako kama hii hapa. So kwa mfano hii ni kazi nimeshaifanya, nataka ni save kama Photoshop file ili nikija kufungua niweze kuiedit. Nitaenda file, halafu nitasema save. Nikisave hapa itanihitaji tu nitaje jina, labda nitaeleza my first saved work, my first saved work, namna kama hiyo. Then nitasave hiyo photo file yangu ambayo ni Photoshop file, nitakuwa nimeisave hivyo. Lakini kuna namna ambavyo naweza nikaisave kama oh no, hapa ina save kama PDF, very sorry. Narejea tena, so nenda file alafu then save. Okay, imeselect hapa PDF, badilisha type yake iwe hii hapa juu PSD, ndo Photoshop file. Alafu make sure imekuwa kama hivi, alafu andika jina lake pale, my first saved work, my first saved work, alafu gonga save, utakuwa tayari umesave. Weka hapo okay. Kwa kazi yangu tayari nime save. Lakini kama nataka kusave kama picha, nitaenda vile vile file, alafu nitasema save a copy au save as. Kwa nikiklik hapa itakuwa na variety of option hapa za kusave kama picha, JPG au wherever nitakachokiona kama PDF kama nini hivyo. So for instance hapa kama picha JPEG manake file hii hapa, halafu nitaandika jina lake pale, nitasave. Itanitaka tu nitaje kiwango au quality ya picha, mara nyingi tunaweka tu kawaida, na hapa utaona inasoma size yake. For instance ukiweka juu unakuta inasoma kidogo quality kubwa. Kwa okay, picha yako tayari inakuwa umesha isave. Sasa ukifungua sehemu uliposave utakutana na picha yako hapa, utakutana pia na click hiyo picha, ukifungua utaiona picha yako kama hivyo, lakini utakutana na faili kama hii. Sasa ikiwa nataka kuiedit kazi, labda niongezee kitu chochote au nilikosea spelling, maana yake nita edit kwenye kazi yangu hii ambayo nimesave kama Photoshop file. Niki double click itafungua moja kwa moja kwenye Adobe Photoshop kama hivi. Yes, for instance ni close, halafu nirudi nyuma nije nifungue kazi yangu hii sasa ya Photoshop. Utakuta inafungua Adobe Photoshop yangu, ambapo naweza nika double click nika edit, labda hapa ilitakiwa iwe school. Nitaweza kuendelea kufanya edition zangu. Baada ya hapo nitasave pia kama picha na kuendelea. Sehemu ya kwanza ya darasa letu ya siku ya leo limeishia hapa.
Tutapata tu muda mfupi kidogo, alafu tutapata sehemu ya pili ya darasa yetu. Asante.